Bana katika kaunti ya Kilifi inamtaka mkurugenzi wa hazina ya kitaifa ya kuwezesha makundi maalum ya serikali kuu NGAAF Ruth Bendera kuomba msamaha rasmi baada ya kudaiwa kusababisha vurugu katika mazishi ya ndugu yao John Kasuku na kueneza taarifa kwamba aliumizwa na aliyekuwa waziri wa masuala ya jinsia na tamaduni Aisha Jumwa. Akizungumza katika kijiji cha Tsagwa, msemaji wa familia hiyo Kasuku Junior alieleza jinsi walishangazwa na habari zilizoenea mitandaoni na vyombo vya habari zikidai kuwa Bendera alipata jeraha la mkono, jambo ambalo alikuwa kweli. Aliongeza kuwa Bendera ndiye aliyeanzisha vurugu kwa kumkashifu aliyekuwa waziri wa masuala ya jinsia na tamaduni Aisha Jumwa baada ya hotuba yake na kisha kuondolewa na maafisa wa usalama.
Tumelani kitendo hicho kabisa kabisa, na hatutaki kabisa kitendo kama hicho kifanyike mahali popote pale. Na tunamtaka Bendera aombe familia msamaha. Bila hivyo, baada ya siku 7 familia itakaa na itamchukulia hatua kali sana Mheshimiwa Bendera. Tunakutaka utuombe msamaha kwa kuja kutuvurugia mazishi yetu. Sisi tulikuenzi kama ndugu yetu, dada yetu, kuja kutufariji, kumbe wewe ulikuwa unakuja kutuvuruga.
Mama Bendera akaondoka yeye kumfuata Jumwa pale alipoketi. Mama Jumwa akamwambia, sasa hapa umekuja fata nini? Rudi kule kwako ukakae. Mama Bendera yeye amesimama hapo. Mama Jumwa asema rudi kwako ukakae. Lakini Mama Jumwa hakuondoka pale, hakusimama na hata hakuinua mkono.
Viongozi wote walioongea hapa waliongea mambo ya faraja, kufariji mzee Kasuku, isipokuwa yeye peke yake Bendera. Alipoanza hiyo speech yake, alipomaliza, yeye ndio alipoondoka, sikuona kabisa akiguswa na Aisha Jumwa.